Shalom.
Shalom.
Habari za uzima?
Nzuri.
Pole kwa yale yaliyoendelea mitandaoni.
Asante sana.
Ndio, Watanzania wanakusikia, wameiona sehemu ya interview yako ambayo imetrendi na ikapelekea kumuona mwimbaji mwenzio akizungumza yale ambayo ameyazungumza. Kwako kwa nafasi hii ulikuwa na kipi cha kuzungumza kuhusiana na haya yote?
Ni kweli kumetokea shida kwenye, nilikuwa na interview mahali kwa ajili yangu binafsi. Lakini kuna kipande ambacho niliulizwa swali. Niliulizwa swali kwamba kwa nini kulikuwa na mvutano fulani pale madhabahuni na kulitokea shida, nini ambacho kilisababisha mkavutana pale. Kwa hiyo ilibidi nijieleze. Nikajieleza ili kujieleza tu kawaida ili watu waone kwamba shida ilianzia wapi. Yaani shida haikuanzia pale. Sikuwa na nia mbaya, lakini nilikuwa tu najaribu kuelewesha. Sasa ndio naona limekuwa baya kwa mwenzangu na mimi acha tu nishuke. Neno la Mungu linasema katika Waebrania 12 14 kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Kwa hiyo amani ni ya kutafuta. Na mimi nimeona tu kwamba kazi ya shetani ni kugombanisha watu, kuchonganisha watu. Ni kweli tukio lilitokea, lakini yawezekana sikutakiwa kulisema hadharani. Sikutakiwa kulisema hadharani. Kwa hiyo yawezekana nilitakiwa tu nikae nalo, ninyamanze nalo, lakini sasa pale nilipohojiwa nikajieleza, naona imeleta shida. Mimi niko hapa kuomba msamaha kwa mwimbaji mwenzangu, mtumishi mwenzangu katika shamba la Bwana, Martha Mwaipaja. Naomba anisamehe popote ambapo nimemuumiza au nimefanya ambavyo hakupenda. Haikuwa lengo langu, lakini kwa hapa kumuomba, naomba msamaha anisamehe. Na Mungu anapenda amani, tukae kwa amani. Ilipotokea mvutano, mimi nilikuwa nimeshasamehe. Na ndio maana hata nilipoongea niliongea kama stories zilizopita kwamba hakuna kitu kipya. Yani hakuna ugomvi mpya, hakuna kitu kipya. Niliongea kama story iliyopita. Basi lakini kwa kuwa halikuwa jema machoni pake, mimi nashuka, naomba msamaha, Martha anisamehe. Lakini pia naomba msamaha kwa jamii na watu wa Mungu kwa ujumla, popote ambapo mimi nimewakwaza au hawakupenda, naomba wanisamehe. Lakini pia kwa kanisa la Mungu, wale ambao wamekwazwa na hili jambo, naomba wanisamehe, na ninaahidi kwamba hili halitatokea tena. Nimejifunza, kuna vitu nimejifunza pia kupitia hili. Kwa hiyo naomba msamaha kwa jamii na watu wote. Na amani ya Mungu iendelee, amani ya Mungu itawale, tusameheane na tuendelee mbele. Na jina la Bwana litukuzwe.
Amina.
Asante.
Amina, asante sana. Labda kwa kifupi tu, huu mvutano ambao unaozungumzia, kwa sababu umeuelezea vizuri, ulikuwepo ni kipindi cha nyuma kabisa kabla hii event ama ni kwenye hicho kipindi cha event kwa ulivyoelezea ndio ikaleta sintofahamu?
Mvutano upo tangu nyuma, hatukuwa sawa. Tangu nyuma hatukuwa sawa.
Ambapo ni kama kwa miaka mingapi hivi?
Sikumbuki sana, lakini sijui niseme ni zaidi ya miaka mitatu. Ni zaidi ya miaka mitatu. Mungu hapendi tuhifadhi vitu ambavyo havifai. Biblia inasema yakiwapo mambo mema kwenu, labda mambo labda amani, furaha, sijui nini, mambo mema yatafakarini hayo. Kwa hiyo mambo ya maugomvi ugomvi sio mpango wa Mungu. Kwa sasa sisi safari yetu ni kwenda mbinguni. Kwa hiyo lazima tutengeneze. Kama kuna mahali pamekaa vibaya, tutengeneze. Ndio maana niko hapa kutengeneza, kuomba msamaha. Naomba msamaha kwa Martha Mwaipaja popote ambapo nimemkwaza, nimemkosea, basi naomba anisamehe. Na Mungu pia anisamehe, lakini pia na jamii, jamii na kanisa Kwa ujumla, popote ambapo nimekosea naomba wanisamehe.
Huenda likawa jambo la faraja sana kumwona mama ameomba msamaha, tena watu ambapo wakihisi kwamba labda mama angesubiri yeye kuomba msamaha. Hii inawashtua wengine kuona kwenye muziki wa Injili kumbe kunakuwa na migogoro. Ni ya kimuziki, ya kimaisha, ama haihusiani kabisa na mambo yenu ya kumwimbia Mungu?
Kwenye muziki wa Injili kuna mambo mengi sana. Ndio maana kama umefuatilia ile interview niliyoifanya, nimewaomba wachungaji, watumishi wa Mungu, wale ambao Mungu amewapa nafasi ya kuwa juu, wasituache sana. Wasituache sana kwa sababu kama hivi mnakuwa mnajikanyaga, mnakosea, alafu hatuna wazazi wa kutuonya, kutuelekeza kwamba mwanangu hapa umekosea, hapa usifanye hivi. Ndio maana niliomba kwenye ile clip, nikaomba nikasema watumishi wa Mungu, wachungaji wakubwa wasituache, kwa sababu wanapotuacha tunakosea, alafu tukikosea yani inakuwa ni shida. Ila mzazi yoyote ambaye ana upendo na watoto wake hukai mbali na mtoto, kwa maana kwamba mtoto akikosea hapo hapo unamuelekeza kwamba hukupaswa kufanya hivi. Umenielewa? Wakati mwingine nyumbani tunawachapa na watoto. Kwa nini umemwaga maji hapa? Kwa nini umefanya hivi? Yaani sisi bado kwao ni watoto, hata kama sisi Mungu ametuinua, lakini wachungaji, watumishi wa Mungu, maaskofu, watuone tu kwamba sisi bado ni watoto, wasitutupe, waendelee kuwa karibu na sisi na kutusaidia na kuendelea kutuongoza. Kuendelea kutuongoza. Lakini kwa kweli kupitia hili mimi niko hapa tu kuomba msamaha na nyenyekea tu, naomba Martha anisamee na kanisa kwa ujumla wanisamee na jamii nisamee. Yawezekana sikupaswa kuongea yale niliyoyaongea, ni hata kama ni yalitokea, lakini nilipaswa niyanyamanze. Pia nimejifunza kupitia hili.
Ilikuwa ghadhabisha kwa staili gani? Kwa sababu na imani hata simu utakuwa umepigiwa sana, au kwenye mitandao ilivyoenda, labda hata watoto au nyumbani.
Niliongea pia kwenye interview kwamba mimi nyumbani kwetu, yani Nkones, ni familia ya kikuhani, familia ya kitumishi. Sasa kwanza nikianza na familia yetu, hatupendagi mambo ya mizozo mizozo. Yani hawapendagi mizozo kabisa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba simu napigiwa nyingi, lakini kwa sasa sipokei simu. Sipokei simu, naomba tu wanisamee, lakini nahitaji utulivu kidogo. Lakini niko hapa kuomba na nyenyekea tu, naomba msamaha, Martha anisamee pamoja na kanisa la Mungu na watumishi wa Mungu ambapo nimekosea, basi nimejifunza kupitia hili na nitajirekebisha.
Tuna imani atapokea huu msamaha, ataongozwa na Roho wa Mungu kwenye hili. Mimi nimependa sana hekima yako mama.
Asante sana.
Penda sana binafsi na nimejifunza kitu.
Asante.